Karibu katika siku yetu ya pili. Kwa majina yangu naitwa Anita Cuthbert Sheiza, ni nasoma kozi ya EGB mwaka wa kwanza, maana yake mwalimu wa geography na biology, na nimeokoka na ninampenda Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa kupata neema ya kufika outreach hii, na sio outreach tu, ila ni mega outreach. Na leo ni siku yetu ambayo tulikuwa katika door to door, maana yake kwamba tulikuwa katika ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba tukihubiri habari za Yesu. Lakini pia katika door to door, maana yake ni kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo tumekutana nazo. Changamoto mojawapo ni changamoto ya hali ya hewa. Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya sehemu njia haipitiki, matope ni mengi, lakini tumejitahidi kwa kadri tuwezavyo tukaweza kupita kwa sababu tumejisacrifice kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo kutokana na changamoto zote, lakini in all seasons we serve the Lord. Kitu cha pili, changamoto ya pili ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao tumekutana nao wamekuwa ni wagumu kuelewa, wamekuwa ni wagumu kabisa, lakini pamoja na yote pia wapo ambao walikuwa na mioyo milaini, lakini pia wamekubali kuokoka. Tumehubiri Injili lakini wamekubali kuokoka. Kwa mfano, kuna nyumba moja tumeingia tukakutana na babu mmoja ambaye alikuwa hashi sana, lakini kwa sababu neno la Mungu linasema wakikataa kuwakaribisha nyewe muondoke, ama wakikataa kuwakaribisha basi kung'uteni mavumbi ya miguu yenu ama mavumbi kwenye viatu vyenu muondoke. Basi nasi tumefanya hivyo hivyo, na kwa wale ambao walikubali kutukaribisha basi tumelisema neno, tumelitangaza neno na wakakubali. Kitu cha pili katika siku yetu ya pili ya Mega Outreach ni call, maana ni kwamba ni fasting prayers, maombi ya kufunga na kuomba. Siku ya leo imekuwa ni siku yetu ambayo tupo kwenye maombi kwa kiasi kikubwa, tukimwomba Mungu habari ya mkutano, tukimwomba Mungu kwa shughuli zote ambazo zinaendelea katika Mega Outreach hii. Kwa namna hiyo tunamuona Mungu katika namna tofauti akitutia nguvu. Of course, katika siku ya leo imekuwa ni ngumu kwa kiasi fulani. Actually asubuhi tulikuwa na nguvu kwa sababu tumetoka kuamka, tuna nguvu kidogo, lakini kufikia mchana kutokana na jua kuwa kali kidogo imekuwa ni ngumu, lakini pamoja na yote tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu katika yote. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hii, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kipekee ambayo amenipa kuweza kuhudhuria katika door to door pamoja na gospel.
Kwa sababu tumekuja kufanya yaliyo ya Mungu, basi tunaenda kumwomba Mungu naye akajidhihirishe katika mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaenda kusoma maneno ambayo yatatuongoza katika maombi ya siku ya leo.
The sky is super bright.
Naenda kusoma Isaya 38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya ninakusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda umwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona maombi yako, nimeyaona machozi yako, na tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma tena Isaya 43. Isaya 43 mstari wa 18 lakini pia na 26. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Hiyo kusoma kwa habari za Hezekia ambaye kupitia matendo yake ambaye alikuwa anaamini kabisa ameyafanya mbele za Mungu, aliweza kusimama mbele za Mungu na kumwambia kwamba amkumbuke kwa sababu alimwambia kwamba anakufa. Na sisi tutamwambia Mungu ya kwamba tumetoa nauli zetu, tumeacha muda wetu, Tumejitoa kwa ajili ya kazi yake, akayakumbuke masomo yetu. Haijalishi ni namna gani tumefanya. Yawezekana kweli kila mmoja anavyojiona anaona alivyofanya hakuna kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tuko mahali hapa, basi Mungu akabadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kuna suasi si ya sua, lakini Mungu akifanya ile itokayo kwake inabadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza ambacho tumekisoma hapa kwamba kila jambo na wakati wake, si ndivyo? Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Ni kama wakati wa kutafuta, si ndivyo? Tunatafuta elimu. Na Biblia yenyewe imetuambia, ningekuja na maneno yangu labda hapa sasa ningesema haya ni maneno yake. Lakini nasema hivi, kila jambo lina majira yake, si ndivyo? Kama kuna wakati wa kutafuta usipotafuta, kuna wakati ambao ulitakiwa usitafute, ukaanza kutafuta ambacho umekipoteza. Ukisoma mstari wa 5 anasema hivi, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Sasa kama hujatupa mawe huwezi kuyakusanya, si ndivyo? Ehe. Sasa nitaelezea baadhi ya vitu hapa. Kwenye maisha baada ya chuo kuna vitu vingi, nategemea na vile wewe unavyokupa maandalizi yako, si ndivyo? Yeah. Yaani hapa tunaposoma haya ni kama planning. Unapozaliwa unajua kuna kufa, si ndio? Kwa una plan utakufeje? Rais wetu amekufa, kuna kahistoria chake. Wewe maisha yako yatakweje? Hapa anasema mstari wa 6 anasema kutafuta na wakati wa kupoteza. Kumbe kuna wakati ambao utapoteza na kuna wakati ambao utatafuta. Sasa wakati wa kupoteza sio wakati wa kutafuta. Sisi tunaelewana? Ehe. Wakati wa kutafuta inabidi utafute. Ili sasa wakati wa kupoteza kile ambacho umekitafuta basi kiwe ni akiba kwako. Tusome Mithali 6. Chungu ana tabia ya wakati wa kiangazi, wakati wa mavuno, huwaga anapenda sana kuchukua mazao anayafukia chini. Ila pale mvua inaponyesha tu anayatoa yale mazao yake au zile nasema nafaka ambazo amezihifadhi chini anaziweka. Tumesoma Mhubiri amesema kuna wakati wa kutafuta, kuna wakati wa kupoteza. Wakati chungu anakusanya, anafahamu kuna wakati ambapo haya mazao hayatakuwepo. Wewe huko chuoni kuna wakati ambao wewe hautakuwepo hapo. Sasa ubaya linapokuwa wakati wa kutafuta hujatafuta, alafu umefika wakati sasa wa kutumia, hauna kitu cha kutumia. Nitasema baadhi ya vitu, najua kuna baadhi ya watu mnaelewa zaidi kuliko mimi, ila nitazungumza vile ambavyo naweza kuzungumza. Kuna wengine watavielewa na watavijua, itasaidia. Kitu cha kwanza, unabidi ujitambue wewe mwenyewe unataka nini. La kwanza, yaani unataka uweje, wewe ni nani? Hilo ni la kwanza katika maisha. Huwezi kusema nataka nifike sehemu fulani wakati wewe mwenyewe hujui unakwenda, si ndivyo? Yeah. Alafu kingine, utambue utaishi wapi. Right now. Huko mwaka wa kwanza inabidi utambue utaishi wapi. Watu wamefika mwaka wa kwanza, sijui kwa sababu sisi tumezaliwa kwenye familia ambazo sio nzuri kivile kiuchumi. Kwa nilipofika nikawa nasema mimi nyumbani sirudi. Ndio nilivyosema. Na nilikuwa naambia watu mimi nitabaki Morogoro. Na nilikuwa sijui nitafanya nini. Ila ni imani yangu ilikuwa inanituma kwamba nitabaki nini? Morogoro. Kwa sababu nilikuwa nishapanga kwamba nitabaki hapa. Lakini kuna mtu mmoja akaja niuliza hivi, wewe hivi wewe umewezaje kuishi hapa? Nikamwambia hivyo hivyo tu. Unafanya kazi ambazo zinapatikana, unaishi. Nikamwambia umepanga kuishi wapi? Ni mwaka wa 3 sasa hivi anasoma aquaculture. Akaniambia mimi hata sijui naishi wapi. Yaani mpaka sasa hivi nitakuwa hujua naishi wapi. Wangapi tunajua? Jibu.
Moyoni mwako humo. Amina. Ya, itakuwa ujue unaishi wapi, kwa sababu usipojua unaishi wapi, utarudi kwa babako na mamako. Si ndivyo? Wangapi tunarudi kwa baba na mama? Sikatai kurudi nyumbani, ila sasa tunafikiria mzee kakuhangaikia huku, mama kakuhangaikia huku. Sasa upeleke tena mzigo tena na miaka 25, miaka 22, miaka 24. Ya nini? Yaani sasa hivi mzazi anapokuangalia wewe chuo kikuu, anajua kabisa huyu mtu hata nikiwa na shida ananisaidia. Ndio ilivyo. Haijalishi hata kama huna kazi, mimi sina kazi. Ila lazima nipigiwe simu. Nina shida hii hapa. Na lazima ufanye maarifa, si ndio? Hususan sasa ukiwa unavaa suruali. Wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa kingine inabidi ujue unaweza ukafanya nini. Kabla ukiwa chuoni humo unaweza ukafanya nini? Yaani wewe hapo kujitazama unaweza kufanya nini? Kwa sababu kama hujui unaweza kufanya nini, hata kikitokea huwezi kufanya, si ndio? Yeah. Kingine ni kutafuta connection. Jiunganishe na watu wanaoweza kukusaidia. Mimi sikufanya hivi, niliona madhara yake na ninayajua vizuri. Yaani kuna wakati kuna fursa zinatokea, lakini kwa sababu tu hata wewe mwenyewe huna taarifa na watu wengine, unabaki tu peke yako unalaumu. Sasa Mungu simuone, mbona wapi sasa? Mungu ashuke aje akuletee kazi mkononi mwako. Tunatengeneza marafiki. Ma lecture nawaambia watu kila siku. Lecture sio adui. Yaani lecture ndio rafiki yako wa kwanza, ameshikilia maisha yako ya shule. Sasa wengine wanasema ah, sijipendekeze kwa lecture. Kwa nini ukipendekeza lecture unampa nini? Hebu. Hamna unachompa. Zaidi tu ukijipendekeza una faida, si ndivyo? Jenga connection na lecture ambayo hata ikitokea fursa hawezi kukunyima. Kuna watu najua kabisa wameunganisha na lecture. Kuna mtu ni project manager sasa hivi. Anatembelea gari analipa milioni 1.5. Alikuwa tu rafiki wa lecture. Kuna wengine ndio hivyo walikuwa ni marafiki wa lecture, ikafunguliwa ile Katavi branch ya SUA. Wakaitwa wakaenda kufanya kazi. Sasa wewe una connection gani mpaka hapo ulipo? Au connection yenu? Tushushe fire, connection zipo.
Lakini kwa sababu ya neema ya Yesu, Mungu akamwona na Muhehe Agnesi, akasema mwanangu naye akaokolewe, mwanangu naye akafunguliwe, mwanangu naye akawekwa huru. Hatukustahili kabisa. Chapia Yesu makofi. Sema haya ni neema ya Yesu, haya ni shauri ya Yesu. Haleluya, amen. Basi ni vizuri kufahamiana, si ndio? Majina ninaitwa Agnes Kikoti. Namshukuru Mungu ambaye amenifanya, ameniweka kwenye hesabu ya watakatifu wake kutoka Morogoro, akasema na wewe nenda mwanangu, ukafanyike mmoja wa wale wanaobeba habari zangu kuwaambia watu wote ya kwamba mimi niko tena niliyeko, maana hapana mwingine kama Yesu. Haleluya, amen. Namshukuru sana Mungu kunipa hiyo nafasi, akasema nenda kaungane na watakatifu wa majengo ukanene habari zangu ya kuwa bado ninaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Basi jioni ya leo nikuletee habari njema ambazo Bwana amenituma ninene na watu wa mahali hapa.
Warumi sura ya 3 mstari wa 20 hadi wa 26, neno la Mungu linasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake.
Nataka nizungumze kwa habari ya haki katika ufalme wa Mungu, ambapo ni haki isiyopatikana kwa matendo ya sheria, haki isiyopatikana kwa kumwagwa kwa damu za wanyama, haki isiyopatikana kwa vifungu fulani fulani vya kidunia, bali ni haki iliyodhihirishwa duniani kwa njia ya Kristo Yesu peke yake.
Amen.
Nikirudi nyakati za nyuma kidogo, tunaangalia tangu uumbaji wa Mungu, tunaona jinsi ambavyo Mungu aliumba dunia katika hali ya ukamilifu kabisa. Akatengeneza, akaumba milima, akaumba anga, akafanya bahari, akafanya na vitu vyote unavyoviona. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipotazama, Biblia inasema akaona ni nini? Akaona ni vyema. Amen. Mungu alipotazama akaona ya kuwa ni vyema.
Amen.
Maana yake kusudi la Mungu katika kuumba ilikuwa aumbe katika hali ya ukamilifu, ili katika hivyo alivyoviumba apate kujitolea heshima.
Amen.
Lakini tunaendelea mstari sura ya pili, Biblia inaendelea kueleza ya kwamba baada ya kukamilisha vitu vyote, Mungu akaumba mwanadamu, akamfanya kwa sura yake na kwa mfano wake mwenyewe. Lakini habari mbaya zinakuja kutokea katika sura ya tatu, ambapo ninakutana na habari mbaya ambazo wakati mwingine huwa zinanifanya nijiulize sana kwamba ilikuwaje, kwamba ilitokeaje, kwamba ilitendekaje, ilikuwaje kuwaje mpaka yakatokea anguko la mwanadamu. Anguko la mwanadamu lilikuja kufanya mpango wa Mungu kana kwamba ulikuwa ni mpango wa kuleta majuto kwa mwanadamu, kinyume na kusudi la Mungu. Maana Mungu alipoumba akasema vitu hivi vyote nipate kuvitazama, nami nijitolee heshima, nijitolee utukufu, nitukuzwe kupitia hivyo vyote alivyoviumba. Lakini badala yake likageuka kusudi lake, likageuzwa kusudi lake kupitia anguko la mwanadamu. Na hapo ndipo ilipo chimbuko la uovu wote unaojua duniani. Hapo ndipo likaibuka chimbuko ya maasi yote. Hapo ndipo akaibukia muasi. Hapo ndipo yale mauaji yakatokea, ile chuki kati ya ndugu na ndugu ikatokea, ule uharibifu katika dunia hii ukazaliwa hapo. Leo tunasikia wanaume nao wanataka kuoana wao kwa wao. Tunasikia wanawake nao wanataka kuoana wao kwa wao. Leo tunasikia mama amemtoa mwanaye kafara. Leo tunasikia baba amemtoa mwanaye kafara. Lakini ukitaka kuchunguza chanzo cha maharibifu yote, chanzo cha mabaya yote ni katika anguko la mwanadamu. Siku zile za Edeni, katika siku zile uchungu wa mwanadamu ndipo ulipoanza, mateso yote ndipo yakaibuka hapo, magonjwa yote yakaanzia hapo. Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Maana tupo kwenye kizazi kilichoharibika, tupo kwenye zama za uharibifu, tupo kwenye dunia ambayo imechafuka. Nani wa kutusaidia? Nani wa kutuponya? Nani wa kutuinua sasa? Nani wa kututoa kwenye shimo hili la uharibifu? Ni nani wa kutusaidia? Mwanadamu akapoteza haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Adamu akapoteza haki ya kufanyika mwana wa Mungu. Maana kusudi la Mungu ilikuwa mwanadamu Mungu ajivunie uumbaji wake, lakini haikuwa hivyo. Mungu akaingia kwenye masikitiko ya kwamba mwanadamu niliyemfanya mwenyewe kwa sura yangu na kwa mfano wangu, leo amegeuka, ameiendea njia Ameiendea njia ya uharibifu, nami nitafanya nini? Mwanadamu akapoteza haki. Mwanadamu akapoteza haki. Lakini jioni ya leo iko habari njema ambayo inaleta haki nyingine tena kwa mwanadamu kwa mara ya pili, kwa sababu ya upendo wa Kristo, kwa sababu ya upendo wa Mungu. Hakutaka tupotee, hakutaka tuangamie, naye akafanya mpango wa kumkomboa mwanadamu. Ni nini kilitokea kwa Adamu kwa sababu ya anguko? Ndipo Biblia inasema wakajifanyia majani ya mtini ili wapate kusitiri uchi wao, lakini bado halikuwa suluhu lao, bado haikuwezekana kusitiri aibu yao, maana hakika juhudi zao zisingeweza kuwakomboa. Bwana tusaidie.
Amen.
Juhudi yako mwanadamu haiwezi kukukomboa. Ndipo Biblia inasema ya kwamba Adamu akajifanyia majani ya mtini ili apate kuvaa asitiri uchi wake, lakini bado Mungu akasema, Adamu, haiwezekani, juhudi zako mwenyewe hakika haziwezi kukukomboa, bali utapata kukombolewa kwa juhudi zangu mwenyewe. Leo hii kuna watu kwa sababu ya matendo maovu waliyofanya wanatafuta kujiokoa wenyewe, wanatafuta namna ya kuleta suluhu la matatizo yao kwa juhudi zao wenyewe. Nikwambie mpendwa, yalimshinda Adamu, hata wewe utaweza. Suluhu pekee ni kuona Yesu Kristo kwenye maisha yako. Huyo ndiye atakayekuokoa, ndiye atakayekufungua, ndiye atakayeondoa mashaka, atakayeondoa hofu, atakayepanda uzima ndani ya maisha yako. Na leo yuko mahali hapa apate kukutengeneza, apate kukubadilisha. Ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Wala si mahali pengine. Juhudi za Adamu hazikuweza kumwokoa. Juhudi zake peke yake hazikuweza kumsaidia, hazikuweza kumsaidia. Ndipo kwa huruma zake Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu akawafanyia vazi la kondoo, vazi la kondoo, ngozi ya kondoo. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu alikamata mnyama akamchuna ngozi ili apate kuwavika vazi. Hilo ndilo vazi la kuwasitiri. Nikwambie, Biblia inaposema kwa habari ya vazi la kondoo, ilikuwa inatafsiri juu ya ujio wa Yesu Kristo kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu.
Amen.
Pamoja na kwamba Adamu alitolewa katika bustani ya Edeni, aliondoka akiwa na ahadi zote za kukubalika na Mungu. Vazi la kondoo, muktadha wake wa kwanza lilikuwa linamaanisha kukubaliwa na Mungu. Jioni ya leo uko mwaliko, kuna haki ipatikanayo sio kwa vazi la kondoo tena. Tukisoma kitabu cha Walawi sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13, Biblia inasema ya kwamba Mungu akampa Musa orodha, akampa orodha ya mambo ambayo Musa angepaswa kuyafanya ikiwa mtu atafanya dhambi. Akamwambia mtu akifanya dhambi, kamata ng'ombe Musa, kamata kondoo, apeleke kwa kuhani wake ili apate kuungamanishwa kupitia damu, kumwagika kwa damu ya yule kondoo. Lakini hivi leo, mpendwa, hatuchinji tena mbuzi, hatuchinji tena kondoo, hatuchinji tena ng'ombe. Yuko Yesu Kristo. Yeye amedhihirishwa kwetu, yeye ameleta uzima kwetu, yeye ndiye fahari yetu, yeye ndiye wokovu wetu.
Amen.
Siku ya leo upate kutengenezwa maisha yako. Yupo Yesu Kristo apate kubadili vazi la mapepo ulilovalishwa, vazi la aibu ulilovalishwa, vazi la mateso ambalo umelivaa. Yuko Yesu Kristo, yeye atalivua Apate kukuvika vazi jipya, vazi la utakatifu, vazi la uzima, na utakuwa huru, na utawekwa na uzima, na utapata kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vyote.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inasema, njooni mnunue kwangu mavazi yaliyo safi, mavazi ya utakatifu, mavazi yasiyo na mawaa, mpate kuvuliwa utu wenu wa kale, mavazi yenu ya dhambi, mavazi yenu ya aibu, mavazi yenu ya kukataliwa, nanyi mtakuwa huru. Na Yesu amedhihirishwa kwetu, amefunuliwa kwetu, apate kutuweka huru, apate kututengeneza na kutupatanisha kwa damu yake, kwa uwezo wake siku ya leo.
Amen.
Sikubali kuteseka. Sikubali kukaa katika hali ya maumivu ulio nayo. Leo hii uzima upo, lakini ni kwa yeye atakayekubali, ni kwa yeye atakayeamini, ni kwa yeye atakayekiri, ni kwa yeye atakayesema ndio, ninakubali. Nyakati za zamani watu walikuwa wakitenda dhambi, wanakamata mnyama wanakwenda kwa kuhani, kisha wanaweka mikono juu ya yule mnyama, kama ni ng'ombe, kama ni kondoo, kisha mnyama anachinjwa, naye anasema ndio, ninakubali. Kupitia kuchinjwa kwa huyu mnyama ninakwenda kusamehewa dhambi, ninakwenda kufunguliwa, ninakwenda kuwekwa huru. Na watu walifanya hivyo, wakawekwa huru. Jiulize leo, kama hiyo sheria ingeendelea, watu wangepataje kupona? Wengine wala mambo ya mifugo hawawezi kabisa. Wangepata wapi mali hizo za kutafuta upatanisho wao? Kila kunapokucha wapate kupatanishwa na Mungu. Maana mwanadamu akawa ni mtu wa dhambi, kila wakati unatenda dhambi. Sasa jiulize, ungechinja ng'ombe wangapi? Ungechinja kondoo wangapi?
Wewe unayesema leo, nakuhitaji Yesu wangu, ili nipate kufanywa upya na wewe, maisha yangu yabadilishwe. Naweza ukanyosha mkono mahali ulipo. Naweza ukanyosha mkono mahali ulipo. Asante mama, asante, karibuni. Unaweza ukanyosha mkono wako mahali ulipo. Nakuhitaji Yesu ili atengeneze maisha yako. Chukua tendo la imani mpendwa. Yesu anaweza. Yesu anaokoa. Alitenda kale, hata sasa anatenda. Asante kwa kuniona.
Asante kwa kuniona.
Asante kwa kunikumbuka.
Asante kwa kunikumbuka.
Muda mwingi nilipotea,
Muda mwingi nilipotea,
wala sikufahamu msalaba.
wala sikufahamu msalaba.
Lakini leo Yesu,
Lakini leo Yesu,
nimesikia habari zako,
nimesikia habari zako,
nami ninakiri Yesu, kukupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa kunifanya mwana.
nami ninakiri Yesu, kupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya Bwana.
Basi wachungaji, tunaweza tukaomba pamoja.
Niacheni nicheze, nimeona mkono wa Mungu. Jamani, nimeona mkono wa Mungu. Jamani, mimi nimeona mkono wa Mungu. Usinione naimba, nimeona mkono wa Mungu.
Msinishangae.
Niacheni nicheze, nimeona mkono wa Mungu. Bwana Mungu kanibeba, kanibeba mimi, maana Mungu kanibeba.
Watu. Ingekuwa uchawi ni utajiri, basi wachawi wangekuwa wanaishi maisha mazuri. Ingekuwa pengine kuwadanganya watu kwa kudanganya kwamba wanawapa mazindiko, ingekuwa inawasaidia, ingeanza kuwasaidia wao.
Ndio maana unakuta maisha yao bado ni ya chini. Mtu anakuambia kwamba nitakupa gorofa, lakini yeye anaishi kwenye nyumba ya udongo, kuonyesha kwamba yale anayoyasema sio ya kweli, kwa sababu yangekuwa ya kweli angeanza kumsaidia yeye. Mtu anakuambia nitakufanya kuwa tajiri, lakini yeye hata hela mboga anakosa, kwa sababu inaonyesha yale ambayo anayasema sio ya kweli. Lakini nataka nikwambie ya kwamba ukimpata Yesu jioni ya leo, ukimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, haina haja ya kuogopa, haina haja ya kutegemea wanadamu, haina haja ya kutegemea waganga wa kienyeji, haina haja ya kutegemea mazindiko. Unamhitaji Yesu katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakupenda mtu wa Same. Inawezekana umeteseka kwa muda mrefu. Hakuna dini mbaya duniani, kwa sababu dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Lakini wokovu ni habari njema za Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu ambaye alikuwa ameteswa, ambaye alikuwa ameshikiliwa na ibilisi. Nataka nikwambie ya kwamba siku za mwisho zimekaribia. Siku za mwisho zimekaribia. Yale yote ambayo yalikuwa yametabiriwa kwenye Biblia yote yameanza kutimia. Yapo magonjwa ya kutisha siku ya leo. Yapo magonjwa ya kutisha katika miaka ya leo ambayo wanasayansi wamekosa majibu, ambayo nchi zilizoendelea zimekosa majibu. Lakini nataka nikwambie, ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haijalishi hata kama utateseka katika maisha ya dunia, bado una garantia kuishi milele baada ya maisha ya duniani. Ninataka nikuhakikishie ya kwamba haijalishi dunia hata ikiwayawaya kama machela, hata dunia ikimkataa Mungu, lakini nataka nikushauri mtu wa Same, usiwe kama yule tajiri ambaye alitumia mali zake kwa anasa. Usiwe kama tajiri ambaye alitumia mali zake kwa kuwadhulumu watu, alitumia mali zake kwa kumnyanyasa watu, alitumia mali zake vibaya. Hakumkumbuka Mungu wakati wa uhai wake. Wakati wa uhai wako ndio wakati wa kutengeneza maisha yako. Wakati wa uhai wako ndio wakati wa kutengeneza mambo yako. Ninataka nikushauri jioni ya leo, ukimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Yesu atakufanya kuwa salama. Hatujaleta habari za kumbadilisha mtu dini. Tunajua kwamba una dini nzuri, lakini dini yako haiwezi kukusaidia bila kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mpokee Yesu jioni ya leo. Mpokee Yesu jioni ya leo. Yesu atakusaidia, Yesu atakuwezesha, Yesu atakutoa katika mateso ulionayo, Yesu atakutoa katika shida ulizonazo, Yesu atakutoa katika mambo mabaya ambayo unayafanya.
Amen. Amen.
Inawezekana umeteseka kwa muda mrefu. Wengine wameteswa na waganga, wengine wanateswa na ulevi, wengine wanatishwa na familia zao, wengine wanatishwa na ndugu zao, na mwingine anaogopa kuokoka kwa sababu familia itamtenga, kwa sababu ndugu zake watamtenga. Ninataka nikushauri mtu wa Same Majengo ya kwamba ulikuja duniani peke yako. Fanya maamuzi jioni ya leo ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Usiangalie rafiki yako, usiangalie ndugu yako. Ni kweli anakupenda, ni kweli amekusaidia, lakini kwenye safari ya kwenda mbinguni huwa hatuangalii marafiki. Kwenye safari ya kwenda mbinguni huwa hatuangalii ndugu zetu, kwa sababu wao wana ukomo, lakini Yesu hana ukomo. Yesu anaweza kukusaidia, Yesu anaweza kukupa maisha ya umilele, Yesu anaweza kukufanya ukaishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nikushauri jioni ya leo, mpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Umeteseka kwa muda mrefu, haujui nini ambacho kitatokea baada ya masaa machache, haujui nini ambacho kitatokea baada ya dakika chache. Mungu ametufumba sisi wanadamu, hatujui mwisho wetu wa kukaa duniani ni lini. Hauwezi ukajua mwisho wako kukaa duniani ni lini. Tengeneza maisha yako jioni ya leo. Mpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kumpokea Yesu haina maana utakuwa maskini. Kumpokea Yesu haina maana utakuwa mshamba. Kumpokea Yesu haina maana utakuwa ni mtu mjinga. Na ndio maana wapo watu ambao wamempokea Yesu lakini bado wana mafanikio mazuri. Wapo watu ambao wamempokea Yesu lakini bado wameelimika vizuri. Ninataka nikutie moyo mtu ambaye unaisikia sauti, mfanye Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpokee Yesu jioni ya leo. Yesu ana mawazo mema na wewe. Yesu anakuwazia mema, na ndio maana amezileta habari hizi, na ndio maana anataka ubadilike, na ndio maana anataka ugeuke, uachane na mabaya unayoyafanya. Inawezekana umeteswa na mambo mabaya kwa muda mrefu. Inawezekana wazazi wako wameshindwa. Inawezekana umepelekwa kwenye vituo vya polisi. Inawezekana wewe ni mwizi uliyebobea mpaka watu wakataka kuchoma moto. Nataka Kwambia ya kwamba ukimkubali kuwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu atakubadilisha. Yesu atakubadilisha. Yesu atakutoa katika ile hali ulionayo. Haijalishi jamii imekukataa kiasi gani. Yesu anasema ya kwamba hakuja kwa ajili ya ambao wana haki, lakini amekuja kwa wale ambao wana dhambi. Haijalishi una dhambi kiasi gani, haijalishi umefanya mabaya kiasi gani, lakini jioni ya leo ukimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, anaweza kukutoa mahali ulipo, anaweza kukuokoa, anaweza kukubadilisha, anaweza kukuponya, anaweza kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mpokee Yesu, anao uwezo wa kukubadilisha. Mpokee Yesu, anao uwezo wa kukubadilisha. Nataka nikushauri. Nataka nikushauri wewe mzee uliyeko Same, wewe kijana uliyeko Same, wewe dada uliyeko Same. Inawezekana unalingia ujana ulionao, lakini nataka nikwambie ujana bila Yesu inakuwa haina maana. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako katika siku za ujana wako, maana kuna siku mbaya zinazokuja, wakati ambao unaweza ukatengeneza maisha yako, wakati ambao unaweza kufanya maamuzi mazuri ni wakati wa sasa. Biblia inasema wakati uliokubalika ni sasa, wakati ambao unaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Wapo watu wengi ambao walikuwa ni makahaba katika Biblia, wapo watu wengi ambao walikuwa ni mafisadi, walikuwa ni watoza ushuru, lakini nataka nikuhakikishie, walipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Yesu alibadilisha historia ya maisha yao. Wapo watu ambao walikataliwa na ndugu zao, wapo watu ambao walikuonekana hawafai katika jamii, lakini walipompokea Yesu na walipomruhusu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Yesu alibadilisha historia zao. Inawezekana historia yako ni mbaya, toka umezaliwa umekuwa ni mtu ambaye unaonekana hufai katika jamii. Leo ninataka nikuhakikishie jioni ya leo ya kwamba ukimpokea Yesu anao uwezo wa kubadilisha, ya kwamba ukimpokea Yesu ataibadilisha historia ya maisha yako. Haijalishi umefanya mambo mabaya kiasi gani, haijalishi umekuwa mwasherati kiasi gani, haijalishi umekuwa mzinzi kiasi gani, haijalishi umekuwa mchawi kiasi gani, haijalishi umekuwa mlevi kiasi gani, haijalishi umekuwa mwongo kiasi gani, lakini ukimpokea Yesu jioni ya leo, Yesu atabadilisha historia ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mary Daudi, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 Irrigation and Water Resources Engineering SUA. Ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Pamoja na kwamba niko mwaka wa 4, lakini hii ni outreach yangu ya kwanza kuhudhuria, na kutokana na sababu tofauti tofauti zikanifanya nishindwe kuattend katika hizo outreach zilizopita. Kwa siku ya leo, kama siku ya pili ya mkutano, nime experience vitu vingi. Kwa mfano, katika wakati mkutano unaendelea, kuna kwaya ilikuwa inaimba hapo na watu walikuwa wengi. Wakati kwaya inaimba, ujumbe wa ule wimbo ulikuwa unahusu mwanamke ambaye alitoa muda wake kwa ajili ya kumtafuta Mungu, alikuwa analia mbele za Mungu. Na wakati kwaya inaendelea kuimba, kulikuwa kuna bibi mmoja amekaa tu huko kwenye viti, lakini kutokana na kwamba aliguswa sana na ule ujumbe, aliguswa sana na wakati ile kwaya inaimba, kwa hiyo akaona naye aende pale mbele. Ni kama tu Mungu mwenyewe alimgusa kwa namna ya kipekee sana. Kwa hiyo akatoka kule alipokuwa amekaa, ni mbibi mtu mzima. Kwa hiyo akatoka kule alipokuwa amekaa hadi pale mbele ambapo kwaya ilikuwa inaimba, akapiga magoti, akaanza kuomba, akapiga magoti akaanza kuomba. Kwa hiyo kwaya ikaendelea kuimba, kwaya ikaendelea kuimba, lakini inaonyesha kwa jinsi gani Mungu alikuwa anahudumia watu ambao walikuwa wamefika katika mkutano huo. Bibi aliendelea kupiga magoti huku kwaya inaendelea kuimba, na ile kwaya kwa sababu aliona uhitaji wa yule bibi, kwamba ameona kwamba yupo Mungu ambaye anaweza kumgusa kila mmoja mmoja. Kwa ile kwaya, kwa kumtia moyo yule bibi, wakamzunguka kwa pamoja na kuendelea kumwekea mikono huku wimbo ukiendelea kuimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinifurahisha sana, na nikatambua ya kuwa wakati nyimbo zinaendelea, Wakati kwaya zinaendelea kuimba, basi Roho Mtakatifu anakuwa anashuka na kumhudumia kila mmoja mmoja ambaye amefika katika mkutano huo. It was just like Shekinah glory. Kitu ambacho kimenifanya nimekuwa inspired kabisa ni kwamba wahubiri wa siku ya leo walikuwa ni wadada wote wawili. Walikuwa ni mdada ambaye mtu ambaye alimkaribisha pia alikuwa ni mdada. Alomkaribisha alikuwa ni Regina na mdada aliohubiri alikuwa ni Agnes. Kwa hiyo nikatambua kuwa kumbe wainjilisti sio kwamba tu ni wakaka, ila hata wadada pia wanaweza kufanya uinjilisti, wanaweza kuhubiri na miujiza ikatendeka vile vile, kwa sababu wakati Agnes amemaliza kuhubiri akawa ameita watu wenye kuokoka, watu wakampokea Yesu, wakamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Pia akakaribisha watu wenye uhitaji, na ndipo bibi mmoja akanyosha mkono akasema kwamba anahitaji maombi. Ni bibi ambaye alikuja na magongo kabisa kutembelea na alikuwa amekaa kwenye kiti. Kwa hiyo aliposema kwamba anahitaji kuombewa, watumishi wa Mungu wakamsaidia kutoka pale alipokuwa amekaa mpaka pale mbele madhabahuni. Akaenda akawekewa na kiti chake akakaa pale pale, akawekewa na kiti chake akakaa pale pale. Kwa hiyo wakati amekaa na kiti pale madhabahuni, dada Regina, Agnes pamoja na wachungaji wengine wakaendelea wakaanza kumwombea. Yule bibi alikuwa ana matatizo ya miguu na mifupa nafikiri, kwa sababu alikuwa anatembea kwa shida, alafu it's like alikuwa anapitia maumivu fulani makali sana. Ndio maana hakusita kwenda pale mbele kwa ajili ya kupata maombi. Kwanza hiyo hatua tu ya kutoka kule kwenye kiti alipokuwa na kusema kwamba ninahitaji kuombewa inaonyesha jinsi gani anamwamini yule Mungu aliyokuwa akihubiriwa mahali pale. Na wakati bibi amefika pale mbele, watumishi wa Mungu wakaendelea kumwombea, wakaendelea kumwombea, na wakati anaombewa, Mungu alifanya miujiza. Mungu alishuka mwenyewe kwa namna ya tofauti. Mungu alishuka mwenyewe kwa namna isivyo ya kawaida, maana yule bibi alipokea uponyaji na akasimama, yale magongo yake akashika mtu mwingine, bibi akawa anatembea bila yale magongo. Kusema ukweli, wakati nipo huku machozi yalinitoka kwa sababu mimi pia mama yangu ana matatizo ya miguu, na hicho kitu nilishamshirikisha kiongozi wa maombi. Kwa hiyo wakati bibi pale amesimama anatembea bila yale magongo, of course mamangu hatumii magongo, ila miguu inamsumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikasema kwamba kama huyu bibi ambaye ilikuwa ni yupo very critical, kwamba miguu imemsumbua kwa muda mrefu, hawezi kutembea kwa kujitegemea mwenyewe mpaka atumie yale magongo, kama ameweza kupokea uponyaji, kwa nini mama yangu aliyeko nyumbani asipokee uponyaji? Kwa nikasema kwamba Mungu ambaye amemponya huyu bibi ni huyo huyo Mungu ataweza kumgusa mama yangu kule nyumbani, na mama yangu atakuwa mzima, atapokea uponyaji pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikafurahi, nikalia machozi ya furaha na nikaamini Mungu anaweza kufanya mambo ambayo jicho halikuwahi kuona wala masikio hayakuwahi kusikia. Ni Mungu anayefanya mambo ya ajabu mno, makubwa tena ya kushangaza. The grace of the Lord has never failed. Jesus loves you. Nataka nione kwanza.
All right, and hey guys, yeah, niko na Mary hapa. She was like so fearful recording here, but now she amefanikiwa kurekodi, so I'm proud of her. So until next time, see ya. Bye, nashukuru sana.
Praise God. We thank God today is a very beautiful cold morning. And we also thank God because it is a third day of our outreach mission. May God bless you all and have a nice day. We are having breakfast and we are very happy.
Ninaitwa Basili John Bakena, wanapenda kuniita sana Bakena. Ni mmoja wa UPSF kutokea Morogoro. Tumekuja hapa Same kwa ajili ya Injili. Siku ya leo ni siku ya tatu ya Injili, lakini pia ni siku ya pili ya ushuhudiaji. Jana tulikuwa maeneo ya vijijini vijijini, lakini leo tuko maeneo ya mjini kama unavyoona ni maeneo ya center kabisa. Tumekuja kushuhudia, na labda niseme tu changamoto mbalimbali tulizokutana nazo katika hii ushuhudiaji ni kwamba baadhi ya watu wameshikilia sana udini, kwamba unamwambia aokoke lakini yeye anaogopa kubadili dini, labda ni Mroman, anaogopa kubadili dini akijua kwamba ataenda kwa Pentecoste. Lakini kingine tunakutana nao kwamba wanakuambia wameshaokoka. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana wanatakiwa makini sana kuendelea kuambia neno la Bwana kwa undani wapate kuelewa. Usiambiwe kwamba ameokoka afu unaacha moja kwa moja. Kwa sisi kundi letu kwa haraka haraka tumepata mpaka sasa, ikiwa bado ni mapema, tumepata watu wawili, vijana wawili. Lakini tunaendelea bado mpaka hiyo itafika muda wa kuondoka, na tunatumaini Mungu atatupigania, na kwa ugumu wote Mungu yuko na sisi, maana anatupigania naona, na tutapata watu wa kutosha tu, na Mungu atajitukuza kupitia hilo. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ninaitwa Beni Yohana Jacob, ni mmoja kati ya wana UPSF. Tuko hapa Same kwa ajili ya kumtangaza Yesu kwenye mkutano wa Injili.
Leo ni siku ya pili ya door to door ambayo ilikuwa ni very wonderful, ni nzuri sana. Tumezunguka maeneo tofauti tofauti, tumekutana na watu tofauti tofauti. But challenge mojawapo ambayo tumekutana nayo kwa siku ya pili ya leo door to door, ya kwanza tulikutana na familia ambayo tumeona tofauti, baba na mama wote ni wanywa pombe, walevi. Sasa hawakutaka, wakati tunazungumza, wakati tunataka tuwapatie kuhusu masuala ya Kristo, habari za Kristo, habari mpya, wao hawakutaka kabisa. Umeona, wakaona kwamba the way walivyo na hiyo tutavyowaambia, maana kama tutakuwa kama wanalidharau neno, kwa hawakutaka kabisa kusikiliza habari za Kristo. Lakini tuliamua kuwalazimisha, tukataka kuwalazimisha kuhusu Kristo, wasikilize hata mawili matatu, lakini walikataa. Hiyo ni changamoto mojawapo ambayo tulikutana nayo. Mtu anatumia mfumo au anatumia namna ya kwamba yeye ni mnywa pombe ili asisikilize nini? Habari ya Kristo. Changamoto ya pili tumekutana na udini.
Udini, watu bado hawajamjua Kristo, hawampokei Kristo kama katika hali ya kuleta wokovu, bali wamejijaza dini mioyoni mwao.
Mtu anakwambia unampelekea kuhusu masuala ya habari ya Kristo, lakini anakwambia mimi nina dini yangu. Umeona, nina dini yangu na sitaweza kusikiliza dini nyingine.
Sasa hii changamoto imetokea kwenye mikutano kadhaa, mojawapo kiwepo kwa baada uliofanyika Tanga, lakini hata hapa Same imeonekana watu wana hali ya udini.
Maana wanaamini kile walichokuwa ndani yao, hawataki kusikiliza masuala ya Kristo. Kwa Kristo wanaona kama ni kitu kingine ambacho kinawavurugia fahamu zao au kinavurugia maisha yao.
Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyekuwa amepotea, bali dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Hivyo wokovu ni wa muhimu kuliko dini. Dini haipaswi kumzuia mtu kupata wokovu.
Umeona, tujue kutofautisha kati ya Kristo, tujue kutofautisha kati ya Kristo na dini, maana Kristo na dini ni vitu viwili tofauti.
Hivyo kama viongozi tumeamua kuchukua swala hili Na katika ministry zetu tutafundishana habari njema hizi kwamba wokovu sio dini, ili kuwaambia watu, ili changamoto ambayo tunaipata kwenye mikutano mbalimbali isiweze kujirudia tena.
Tujue kutofautisha hilo, itakuwa ni jambo bomba sana maishani mwako. Kristo ni bora kuliko dini, na Kristo hakuja kwa ajili ya dini. Kristo alikuja kwa ajili yako. Asante sana.
Makano makubwa yamejengewa ngome za kifahari. Hey, dunia sasa imo mashakani, kumbe dhambi imekuwa kitu cha kushangiliwa. Makano makubwa yamejengewa ngome za kifahari. Mabomu ya kujitoa muhanga ni jambo la hatari. Umwagaji damu usio hatia ni jambo la kutisha.
Ni nani atasimama mbele ya hasira ya Bwana kutuliza ghadhabu yake isipate dunia? Ni nani atasimama mbele ya hasira ya Bwana kutuliza ghadhabu yake isipate dunia?
Dunia
Yale yaliyotabiriwa sasa yanatimia. Simame imara, tujifungeni mikanda, vazi la haki kifuani, na tusonge mbele. Pigeni shetani, mnyang'anye mamlaka, achilia mbali tamaa ya dhambi, weka pembeni, uwe macho, hizi ni siku za mwisho, kwani yale yaliyotabiriwa sasa yanatimia. Simameni imara, tujifungeni mikanda, vazi la haki kifuani, na tusonge mbele. Pigeni shetani, mnyang'anye mamlaka, achilia mbali tamaa ya dhambi, weka pembeni, uwe macho. Kutangatanga kwako wewe, wala kwa kuchelewesha, kuchelewa kusema nawe, tafanya ulichopanda, shika sana ulicho nacho. Yesu yu karibu kuja, mwenye sikio asikie. Neno wasema makanisa.
Mwenye dhambi wewe, endelea kutenda dhambi. Endelea kutenda dhambi. Mwenye dhambi wewe, endelea kutenda dhambi.
Mwenye dhambi wewe, endelea kutenda dhambi.
Endelea kuzini, utakufa na ngoma.
Mwenye dhambi wewe, endelea kutenda dhambi.
Ulikuwa ni mtu ambaye haupatwi na magonjwa, hauonewi na mateso, kwa sababu ulikuwa na Mungu ndani. Maana Mungu anasema kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Haukuwa wewe peke yako, mulikuwa na Mungu. Haukuwa wewe peke yako, ndani yako kulikuwa na Mungu. Ila dhambi ilipoingia, Mungu akatoka, ukabaki mwanadamu uliye nyama tu, ukabaki mwanadamu ambaye hauna uthamani ndani.
Amen.
Lakini ashukuriwe Yesu, yeye aliyekuja kutuletea tena huu uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo unayesikia hii sauti, Mungu anakuwazia mema. Mtumishi, soma Waebrania sura ya 2 tuanzie mstari wa 5.
Kitabu
Kwa vile ulivyo na sura nzuri, bali unapatikana kwa vile ulivyo mtakatifu, unavyoenenda katika heshima, unavyomtii Mungu, ndivyo uzima wa milele unaupata.
Hallelujah.
Tumekuletea habari njema, mtu wa mahali hapa unayesikia hii sauti, ni Mungu anahitaji ubadilike njia zako, ukamgeukie yeye, ya kwamba akakupe uzima wa Ulimwengu ule ujao hajaweka kwa ajili ya malaika. Ulimwengu ule unaokuja yeye hajaweka kwa ajili ya malaika.
Ndio.
Ameweka kwa ajili yako.
Amen.
Mbinguni kuna nafasi yako, ni wewe mwenyewe kuitetea. Kuna nafasi yako mwanadamu. Namna unavyojitunza katika utakatifu ndivyo unavyokaribia mahali pako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza usitambue, hakuweka chini ya malaika ule ulimwengu ujao. Kuna ulimwengu unaokuja. Achana na huu ulimwengu uliojaa taabu, achana na ulimwengu huu uliojaa dhambi, achana na ulimwengu huu uliojaa dhuluma. Kuna ulimwengu ujao.
Yes.
Na ule ulimwengu malaika wanalalamika, wanasema kwa nini mwanadamu umkumbuke? Maana ulimwengu huu ujao haujauweka kwa ajili yetu, bali umeuweka kwa ajili ya mwanadamu.
Amen.
Mwanadamu ni nani hata umkumbuke? Umemvika taji ya heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, wala hukusaza kitu chochote kilichotiwa chini ya miguu yake. Vyote Mungu alivyoviumba, Mungu akakuamini, mwanadamu akakuamini, akaviweka chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu unayenisikia, vitu vyote hivi unavyoviona Mungu aliviumba akatamka mara moja ya kwamba vitakuwa chini yako. Na Mungu akitamka hakuna wa kupinga. Mungu akisema hakuna wa kupinga. Lakini Biblia inaniambia hatujaona kwamba vyote vinawekwa chini ya miguu yake. Kwa nini? Mwanadamu bado ashatoka katika mfano wa Mungu, ashatoka katika sura ya Mungu. Ndio maana leo tumekuletea hii habari njema, habari ya Yesu, yeye anayeweza kubadilisha maisha yako kutoka katika utu wa kale wa kupotea na kukupeleka katika utu upya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uzima wa milele umeandaliwa mwanadamu, wala ule uzima wa milele haukuwekwa kwa ajili ya malaika, uliwekwa kwa ajili yako. Lakini nataka ninene neno moja katika jioni ya leo, ni kwamba ndani yako una Mungu au una miungu. Maana kuna kuwa na Mungu na kuwa na miungu, lakini Mungu alimuumba mwanadamu akae na Mungu. Ndani yako yaweza kuwa hakuko salama, ndani yako yaweza kuwa hakuna amani, ndani yako yaweza kuwa kuna wapangaji, ndani yako yaweza kuwa kuna dhambi, ndani yako yaweza kuwa kuna dhuluma. Ndio maana vitu vyote havijawekwa chini ya miguu yako. Bado unatembea katika taabu, unatembea katika shida, lakini atakuja pamoja na mwaliko wa malaika, naye ataketi katika kiti cha utukufu wake. Haiwezekani ateseke, adharauliwe, akihangaikia maisha yako, halafu mwanadamu haujitambui, akihangaikia uzima wako, halafu mwanadamu haujitambui. Yeye alisulubiwa kwa ajili ya makosa yako, lakini bado unayaendeleza makosa yako, bado unaendeleza dhambi, bado unatenda kwa asili. Hataona aibu siku ile, hataona aibu, hatakuonea aibu. Kama vile ambavyo msalaba hakuonea aibu, na wewe hatakuonea aibu. Maana umetoka kuwa binadamu, umekuwa kama mnyama. Lakini malengo ya Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Amen.
Lakini umetoka katika mfano wa Mungu, umekuwa kama mnyama, unajiamulia.
Nikwambie wewe unayenisikiliza, haijalishi kwamba uko nyumbani, haijalishi kwamba uko sehemu gani, ili mradi tunaisikiliza hii habari za Zakayo. Zakayo alipokuwa na ile nia, kwa sababu Zakayo alikuwa ni mfupi, kwa sababu Zakayo alikuwa hawezi kumwona Bwana, kwa sababu Yesu alikuwa amezingirwa na watu wengi, alikuwa amezingirwa na watu wengi. Alipochukua hatua ya kutamani, ya kujenga nia ndani ya moyo wake, akaamua pande juu ya mkuyu ili Yesu atakapopita mahali pale aweze kukutana Bwana. Hebu mpigie makofi huyu Yesu, hebu mpigie makofi huyu Yesu anayefanya miujiza, mpigie makofi huyu Yesu aliye ishara maajabu.
Amen. Yes.
Huyu Zakayo alipogundua kwamba yeye ni mfupi, hakuangalia ufupi aliyokuwa nao, hakuangalia ufupi aliyokuwa nao, hakuangalia umati aliyokuwa nao, kwa sababu alikuwa na nia ya kumwona Bwana, kwa sababu alikuwa na nia ya kukutana wokovu wa Bwana, kwa sababu alikuwa na nia ya kukutana lile ambalo alikuwa amelikusudia kwenye maisha yake. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, sikiliza nikwambie mtu wa Same, sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana kuna mambo ambayo unayafanya, inawezekana kuna mambo ambayo yameshindikana. Ukiangalia kwenye mkono wako kushoto, magonjwa yamekulemea. Ukiangalia upande mwingine, kuna dhambi ambazo zimekulemea. Biblia inatuambia huyu Zakayo alichukua maamuzi ya kuweza kumtamani Yesu ili afanye wokovu kwenye maisha yake, ili Yesu aachilie wokovu juu yake, ili Yesu aachilie neema kwenye familia. Ule umati hakutisha na ule umati ambao ulikuwa umemzunguka Yesu, bali alichukua maamuzi ya kutangulia mbele kule ambako Yesu alikuwa anaenda, akaamua pande juu ya mti ili Yesu atakapopita mahali pale amuone Bwana, kwa sababu nia yake ndiyo ilimsababisha aende akapande kwenye ule mti. Haleluya, watu wa Mungu, hebu mshangilie Yesu aliye hai, awezaye kuleta wokovu kwa mwanadamu, awezaye kuleta ishara maajabu, awezaye kupumzisha maisha yetu.
Amen. Amen.
Haijalishi ya kwamba huna maisha ya namna gani. Sikiliza nikwambie mtumishi wa Mungu, huyu Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, huyu Zakayo alikuwa ni tajiri, kwa sababu alijenga nia ili Yesu alete wokovu. Hakuangalia utajiri aliokuwa nao, hakuangalia kwamba yeye ni mtenda dhambi, hakuangalia marafiki zake, bali yeye kama yeye alitangulia mbele za Bwana. Yeye kama yeye alimwangalia Yesu akawa na nia. Yeye kama yeye, yeye kama yeye aliangalia nia. Yeye kama yeye aliangalia nia aliyokuwa nayo. Sikiliza nikwambie mtumishi wa Mungu uliyeko Same, haijalishi kwamba uko barabarani, haijalishi kwamba uko nyumbani mwako, haijalishi kwamba umelala usingizi, nina imani hii sauti unaisikia. Haijalishi kwamba unafanya mambo gani, nina imani sauti hii unaisikiliza. Haleluya, watu wa Mungu, wokovu unaanzia kwako mwenyewe. Wokovu unaanzia kwako mwenyewe. Nia yako ulionayo ndiyo itakayosababisha Yesu achilie wokovu. Yesu alete wokovu kwako. Yesu alete wokovu kwako. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, dhambi zilikuwa zimemlemea. Hakuangalia dhambi alikuwa nazo, wala hakuangalia ndugu zake, bali yeye kama yeye alichukua maamuzi ya kutamani amwone Yesu ili alete miujiza. Yeye kama yeye alichukua maamuzi ya kutamani na kujenga nia ndani yake ili aweze kukutana na wokovu wa Bwana. Hapo piga makofi na vigelegele mahali ulipo.
Amen.
Mshangilie Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Yeah. Hebu mshangilie Bwana aliye hai. Mshangilie Yesu aliyeumba mbingu na nchi. Mshangilie Yesu aliyeumba mbingu na nchi. Biblia yangu inaniambia Yesu alipomwona Zakayo amepanda juu ya mkuyu, Yesu alipomwona Zakayo Amepanda juu ya ule mti, akamwambia ya kwamba leo wokovu utakuwemo ndani ya nyumbani mwako, leo wokovu utakufikia, leo wokovu utaupata. Biblia inaniambia katika ule mstari wa 10, kwa sababu Yesu ambaye ni mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Yesu aliye hai alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kuniokoa mimi na wewe. Baada ya dhambi kutokea duniani, Yesu, lengo la Mungu kumuumba mwanadamu ili ikusudi amwabudu, ili kusudi amtukuze. Lakini mwanadamu alipoasi akamtuma mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inaniambia katika mstari wa 10 inasema kwamba mwana wa Adamu alikuja kuokoa na kutafuta kila ambacho kimepotea. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi na wewe tulikuwa tumepotea. Mimi na wewe tulikuwa tumetenda dhambi. Ndio maana Mungu akatuma mwanawe pekee. Ndio maana Mungu akamtuma Yesu, shujaa mwanaume Yesu, ili aweze kuniokoa mimi na wewe. Haijalishi kwamba tulikuwa tumefanya dhambi na namna gani, haijalishi kwamba tulikuwa tumetenda yale ambayo Bwana hayamfurahishi, lakini Biblia inatuambia kwa sababu Mungu, kwa sababu huyu Yesu alikuja kuokoa na kutafuta kila ambacho kilikuwa kimepotea. Kwa hiyo mimi na wewe tulikuwa tumepotea. Mimi na wewe tulikuwa tumeasi, tukamwacha Mungu, tukaacha yale maagizo ya Bwana. Ndio maana Yesu alikuja ulimwenguni, ndio maana Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kuniokoa mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Nikwambie mtu wa Same, nikwambie mtu wa Same,